Sasa kuna anwani mbili hapa. Anwani ya kwanza ni uimamu. Sasa imamu ni mtu mwanamume ambaye anaongoza sala au kikundi cha watu wanaosali katika msikiti, sio? Ndio tafsiri ya imamu. Na anatakiwa awe mtu ambaye ana ujuzi kuliko wengine wote na mbora katika hulka na tabia zake, si ndio jamani? Huyo ndiye imamu. Sasa haupatikani uimamu mpaka upatikane msikiti, mpaka upatikane msikiti. Kwa hiyo tutayachanganya haya mambo mawili, uimamu na msikiti. Sasa msikiti katika Waislamu ni katika taasisi muhimu kuliko taasisi zote, ukiacha labda sehemu za kazi na majumbani kwetu, eneo muhimu kuliko maeneo yote ni msikiti. Kwa uchache kabisa Muislamu hata kama yuko busy namna gani, fajiri asali msikitini kwake, ikiwa na Aisha asali msikitini kwake. Kwa hiyo mimi nasali nyumbani kwangu Tegeta fajiri, na ikiwezekana nasali pia Isha. Sasa dhuhuri na alasiri labda tutakuwa Kichangani, tutakuwa mjini, mashughuli yetu mengi. Lakini kwa uchache kabisa mtu asali msikitini kwake hizi sala mbili. Kwa hiyo msikiti ni eneo muhimu sana, na hilo hakuna, halina wasiwasi. Na Mwenyezi Mungu amesema kwamba Uislamu ndio dini ya mwisho na ni dini bora kuliko dini zote katika dunia hii. Na tofauti kati ya Uislamu na hao wengine ni msikiti tu, na vitu gani tunafanya katika msikiti. Kwa hiyo katika mazungumzo yangu hapa nataka kusema kwamba imamu ni mtu muhimu sana kwa binadamu ambao ni Waislamu, kuanzia anapozaliwa mtu mpaka anapoingizwa kaburini. Wenyewe wazungu wanasema from the cradle to the grave, from the cradle to the grave. Imamu ana kazi kubwa ya kufanya. Sasa nitachokisema hapa nitapitia stages kutoka mtu anazaliwa mpaka anazikwa. Kazi gani imamu anatakiwa kufanya? Ya kwanza ni ile ya kuzaliwa mtu. Sasa hii ni kazi ambayo zamani mtume akiifanya, lakini baada ya muda sisi tumekuwa ule uimamu tumeodogosha mno, mpaka naambiwa hapa imamu anaweza kupigwa chini akatafuta imamu mwingine. Maana yake nini? Maana imamu ni mfanyakazi tu, si kiongozi wa msikiti. Mtume alikuwa kiongozi wa msikiti vile vile, sio kiongozi wa community. Hakuwa imamu tu kama hivi, imamu amtoe leo kesho mlete imamu mwingine. Imamu ni kiongozi thabiti wa jumuiya ya Waislamu. Sasa itabidi turudi kule kule ambapo mtume alifanya uimamu kwa namna ambayo alifanya yeye. Kwa hiyo akizaliwa mtoto, imamu lazima ajue, lazima kwamba katika jumuiya yetu fulani kazaliwa, mama yake ni fulani na baba yake ni fulani. Na huo ndio mwanzo wa sensa. Yaani hatuulizani tena wako Waislamu wangapi hapa, kwa sababu imamu anajua kazaliwa fulani, mama yake fulani na baba yake fulani. Kwa hiyo hilo la kuzaliwa muhimu sana katika kazi za uimamu. Sasa linalotoka hapo ni mtoto kukuzwa. Uhakikishe kwamba wazazi wanamtazama vizuri na anavyokuwa anafanya nursery, usomi ule wa mwanzo. Na bahati nzuri siku hizi katika misikiti yetu tumeanzisha shule za nursery hizi. Kwa hiyo hakikisha watoto wote wanakuja katika eneo lako, watoto wote unawajua waje katika nursery. Wana uwezo hawana uwezo waje, na wewe kama imamu usaidie kufikisha elimu kwa watoto wetu hao. Akishatoka nursery atakwenda primary education, elimu ya msingi. Hii pia ni kazi ya maimamu kuhakikisha kwamba watoto wote wanasoma. Sasa siku hizi primary education iko, serikali imechukua jambo hili, lakini wewe kama imamu uhakikishe kwamba hakuna mtoto ambaye yuko nyumbani hasomi, anafanya biashara ya kuuza vitumbua, anafanya sijui shughuli gani. Uhakikishe watoto wote unaowajua wewe wanapata fursa ya kwenda shule. Na hii mimi kwa tafsiri yangu ni kazi ya imamu vile vile. Sasa hapa ndipo tunapofika katika ujenzi au ujuzi, upatikanaji wa ujuzi na elimu za amali. Yaani akishamaliza mtu primary Ajue kwamba namna gani aweza kulima mboga mboga, namna gani aweza akatumia cherehani, namna gani aweza akatengeza gari. Sasa wenzetu wana vyuo vya namna hii vocational, na sisi katika jumuiya zetu wapo mafundi wakubwa. Ukizunguka Kinondoni hapa mafundi wakubwa wapo Waislamu, mafundi wa engine, mafundi wa magari. Tunachotakiwa kufanya ni kuwavuta wale wawe karibu ya msikiti, ili katika madrasa zetu hizi tuambie mtoto asubuhi masaa 3 atafanya ujuzi fulani, jioni atajifunza Qur'ani yake. Sasa akikaa yule mtoto miaka 5 6, akitoka pale si mtu wa kwenda saa 2 asubuhi anazunguka, bana sijapata riziki, kwa sababu ana uwezo wa kufanya kazi yake mwenyewe akapata kipato. Sasa hivi utakutana na watu saa 3 asubuhi nje ya msikiti, anakwambia bwana sina chochote mimi. Saa 3 asubuhi huna chochote? Basi subiri basi, Mwenyezi Mungu atajalia, toka afanya shughuli zako. Ikifika 11 jioni, 12 jua limetua, sasa waweza kusema jamani nimeshindwa, lakini saa 3 asubuhi. Lakini hatuoni aibu, wako watu saa 3 asubuhi wanaomba, ni kwa sababu hatujawawezesha kufanya shughuli za amali. Na hiyo pia ni kazi ya msikiti, kwamba katika misikiti yetu hii tuwatambue mafundi wazuri Waislamu ni wangapi, wagereji zao ziko wapi, tuwavute ili tuwapelekee vijana wetu 10, 15, kana hawa 10 watengenezwe wawe mafundi kidogo, watusaidie inshallah, watapata elimu ya amali na riziki zao zitapatikana kutokana na ujuzi wako wewe. Eneo la tano linalotoka hapo ni ndoa. Na ndoa ni kuwajumuisha watoto wa kike na watoto wa kiume katika maeneo yetu. Sasa hii pia ni kazi ambayo imamu anatakiwa aifanye, kuwajua nani yupo mtoto wa kike, nani yupo mtoto wa kiume, baba yake nani, mama yake nani. Wanaweza kupatikana watu wa kuoa, watu wa kuolewa, na kuwaunganisha watu hao wakapata kupata familia. Ndio hiyo ni kazi vile vile ya maimamu wetu. Sasa wakishatoka hapo, wengine watapata kazi. Kwa mfano hapa notice board zetu, kuna notice board za kazi hapa? Hakuna. Watu wanatangaza kazi huko. Inatakiwa kazi ya kwanza kama unao, namtafuta driver, uje kwa imamu. Imamu bwana, namtafuta driver mimi na watoto nataka kupeleka shule asubuhi, kuna gari nyumbani, natafuta driver. Inabandikwa tangazo hapo, imamu anamjua driver fulani, kijana mzuri, anakuja msikitini hapa, anapata kazi. Sasa ikishakuwa imamu anajua pia kazi ziko wapi na nani anafaa kufanya kazi ile, basi inakuwa umerahisisha ufanyaji kazi wa watu wako vile vile. Sasa baada ya kutoka katika kazi, hutokea ikawa kuna ugonjwa na kuna shida nyingine. Kazi ya imamu ni kuhakikisha vile vile kwamba ana manage watu wenye matatizo ya dharura kama hayo. Siku hizi imamu anakuwa hana shughuli yote, yani mwenyewe hana uwezo. Yani ukiambiwa katika watu ambao wanatakiwa kupewa zaka, utamtaja na imamu anatakiwa kupewa zaka kwa sababu uwezo hana. Lakini ilitakiwa imamu akae vizuri aweze kusaidia, hata kama si yeye basi anawajua watu ambao wanaweza kusaidia. Bwana fulani fulani mgonjwa ana shida kadhaa kadhaa. Kumbuka kwamba Madina kulikuwa na tent la wagonjwa pale pale msikitini. Yuko bwana alifia msikitini, yani katika tent aliugua mpaka akafia msikitini, kwa sababu msikiti ulifanya kazi yake kama eneo la kusaidia watu wagonjwa na watu waliopata dharura nyingine. Hilo ni kazi muhimu ya uimamu kufanya katika maisha yetu ya siku hizi. Sasa siku hizi tumekuwa hatufanyi kwa sababu tumeodogosha sana uimamu. Tumefanya ni kitu ambacho ni casual. Aweza mtu kufanya leo, kesho akaondoshwa akafanya mwingine, na kusiwe na tofauti yote. Sasa ni muhimu sana kuhakikisha tunarudi kule kule ambako dini yetu ilianzia na umuhimu wa uimamu katika ukamilifu wake. Sasa nataka kusema kwa ujumla tu kwamba ukitazama maeneo ambayo imamu ana kazi ni maeneo kama matano. Moja ni spiritual, yani kazi za kiroho na kidini. Hii ni eneo kubwa sana la imamu katika dunia yetu ya leo. Eneo la pili, kama nitarejea, ni elimu. Imamu ana kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba elimu Inatoka kwa wenye elimu inakwenda kwa wale ambao hawana elimu, na kuhakikisha jambo hili linafanyika chini ya msikiti. La tatu ni social institution, yani imamu ana haki ya kuhakikisha kwamba msikiti ni taasisi ya kijamii. Jamii maana yake ni kwamba kama tulivyosema mwanzo, anajua mwenye shida ni nani, nani mwenye uwezo, na kuwaunganisha watu wawili hawa ili mwenye shida aweze kupata ile utatuzi wa shida zake inshallah. Sasa hiyo ni social institution. Eneo la nne ni administrative institution. Administrative ni kwamba kuna mambo ya shida za kisheria, watu watakwenda kwa imamu na imamu atatoa utatuzi kwamba kwa jinsi nilivyoona hapa, kama Mtume alivyofanya, wamegombana watu katika ardhi, akawaita akasema, bana, kwa ushauri uliotoka hapa, wewe hii ardhi ni ya kwako, lakini kesi hii haitaishia hapa, kesho na kesho kutwa kuna mahakama nyingine huko itatazama. Kama wewe mmoja wenu kadanganya hapa, itakuwa shida kubwa sana. Mmoja akasema, bana, hii ardhi si ya kwangu, ni ya huyu, mpe mwenyewe. Sasa hiyo ni kazi ya imamu kuhakikisha kwamba anasuluhisha shida katika jamii katika mambo ya kisheria. Si sheria tu, hata siku hizi haizungumzwi, lakini siasa yaweza kufanya pia katika misikiti. Lakini kwa nchi yetu wanasema dini isichanganywe na siasa. Mtume alikuwa ni kiongozi wa dini, lakini pia alikuwa ni kiongozi wa jumuiya. Kwa hiyo siasa ni katika maisha, huwezi kuitoa siasa katika maisha ya Waislamu. Kwa hiyo haya mambo pia katika msikiti yatazungumzwa vile vile. Mwisho kabisa ni utumiaji wa msikiti kama eneo la kuepusha majanga. Yaani ikitokea kwamba kuna janga tunaona linaweza kutokea na imamu akalijua, basi anajipanga kabisa kwamba jambo hili tulizuie lisitokee. Sasa hiyo ni katika fursa za imamu kufanya katika jamii zetu vile vile. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa tumesema maeneo hayo matano ambayo yote ni muhimu sana kwa imamu kuyatekeleza ipasavyo ili kuwa mkamilifu katika kazi yake. Tumezungumzia elimu, tumezungumzia kiroho, tumezungumzia kijamii, tumezungumzia katika mambo ya utawala na tumezungumzia katika kuepusha majanga. Jambo moja ambalo vile vile tunatakiwa tuliseme ni umuhimu wa imamu au msikiti katika kugawa sadaka. Na hili Mtume akilifanya msikitini kabisa, ama zimetokana na vita au zimetokana na watu matajiri kutoa, ikifanyika jambo hili msikitini. Sasa msikitini eneo la wazi, kwa hiyo kila mtu ataona kitu gani kimekuja na nani anapewa. Sasa hilo ni funzo la uwazi, transparency, kwamba kila kinachofanyika imamu akiweke wazi ili kila mtu ajue jambo gani limefanyika. Hilo tulisema pia tuliseme kwa sababu siku hizi halifanyiki sawa sawa. Sasa kwa nini tunapata matatizo? Tunapata matatizo kwa sababu ya sababu kama 4 au 5 hivi. La kwanza ni hilo tulilosema la kukosekana kwa uwazi. Yaani mambo yanafanywa kwa kufichwa fichwa, halafu watu hawajui. Kuna bwana mmoja eneo hili hili aliniambia kwamba alihusika na msikiti mmoja, ukawa ule msikiti hauweki pesa benki. Akaanzisha mpango wa makusanyo kuwekwa benki na kulipa kila mtu kwa cheki. Sasa ukishafanya namna hiyo, maana kwamba makusanyo yote yanakwenda benki, na kwa sababu unalipa kwa cheki, kila mtu anajulikana kalipwa fulani, cheki ya kiasi fulani, na hata ukienda benki utajua. Sasa huo ni uwazi. Baada ya kama miezi mitatu minne, ikawa mambo yanakwenda vizuri sana. Halafu ukatokea mabadiliko, akaja kamati nyingine ikauvunjilia mbali ule mpango, na yeye ndio akawa mwisho wa kwenda katika msikiti ule. Msikiti sasa hivi umekuwa hoi kabisa kwa sababu ya kukosekana kwa uwazi. Kwa hiyo tukitaka kuendesha misikiti yetu vizuri, tuwe na mifumo ya ukusanyaji wa mapato, uwekaji wa hesabu na matumizi vile vile yakae sawa sawa, ili kila mtu ajue kiasi gani kimepatikana. Siku hizo wanatangaza tumekusanya kiasi kadhaa Ijumaa, kimetumikaje, vile vile kisemwe kwamba tumetumia kadhaa kadhaa kadhaa. Sasa hili la matumizi hatulifanyi, lile la kukusanya tunalifanya, na hili la matumizi vile vile tulifanya kwamba Kulikuwa dharura fulani tumetumia hizi, kulikuwa na kitu hiki zimebaki hizi. Kwa hiyo wiki ijayo zile zilizobaki wiki iliyopita na wiki hii zimeongezeka, zimekuwa kadhaa. Kwa hiyo inakuwa ni history ya matumizi mwaka mzima. Sasa ikifika kama hivi mwisho wa mwaka, sote tunajua mwisho wa mwaka umefika, tuna kiasi kadhaa, ndio akiba yetu katika msikiti wetu. Sasa hilo muhimu sana kwa sababu ni eneo la uwazi. Eneo la pili ni uaminifu. Na haya yanakwenda pamoja, na shida hapa ni kukosekana uaminifu. Yaani inatolewa amana kwa ajili ya jambo fulani, haitumiki amana ile kwa jambo lile, inatumika kwa jambo jingine kabisa. Na hiyo ni shida kubwa kabisa, kwa sababu sasa ukishakosekana uaminifu, yule aliyetoa hawezi kutoa tena. Yule aliyetoa hawezi kutoa tena kwa sababu uaminifu umekosekana. Sasa tukitaka kutengeneza mahusiano kati ya sisi na watoaji, lazima maimamu wetu wawe watu waaminifu sana. Yaani ikitolewa amana, aishikilie amana ile, kama ni ya kuweka aiweke mpaka itakapotajiwa kurudishwa airudishe, na kama ni ya kutumia basi aitumie katika mambo ambayo dini yetu inaamrisha aitumie. Na eneo la tatu ni superficial belief, yani sisi ni waumini wa juu juu tu. Tukipata mtihani tunaondoa katika imani zetu, na hilo ni jambo zito sana. Kwa tunatakiwa tuone kwamba mitihani ni sehemu ya dini. Ikitokea mitihani, kinachotakiwa ni subira tu. Ukiwa na subira, inshallah Mwenyezi Mungu atajalia mambo yatakaa vizuri. Kwa hiyo subira ni katika mambo ambayo ni muhimu sana kwa maimamu wetu ili kutekeleza majukumu yao sawa sawa. Sasa hili linakwenda na lile la dedication, yani ukosekanaji wa kudumu katika jambo. Mimi kuna msikiti na sali siku zote fajiri anatusalisha naibu imamu. Imamu mwenyewe unamuona labda mara moja kwa mwezi, mara moja kwa mwezi. Sasa ikishakuwa imamu fajiri haji msikitini, kuna wasiwasi, au sio? Na anakaa maeneo yale, kwa nini haji msikitini fajiri? Maana yake ni imamu ambaye dedication yake haiko 100%. Yaani imamu anatakiwa afajiri aje msikitini asalishe. Sasa kila siku anakuja naibu imamu. Imamu mwenyewe anaonekana mara moja kwa mwezi tunamuona. Inakuwa siku ya kusalimiana vizuri siku hiyo kwa sababu kaja imamu. Sasa anatakiwa imamu awe ni mtu mwenye msimamo. Asubuhi aamke saa 10 kamili ajitayarishe, 11 kasoro 5 yuko msikitini anasalisha. Na hiyo ni katika jumla ya kuwa na nidhamu, kuwa na nidhamu. Na hilo ni eneo la mwisho ambalo tutaka kulizungumza kwa maimamu wetu, wawe na nidhamu ya kila kitu, kwa sababu dini yetu si kingine isipokuwa ni nidhamu. Kila jambo tulifanye jinsi linavyotakiwa. Kama leo hivi tumeambiwa saa 2 tuje, saa 2 tumekuja hapa, watu wengi hawakuwepo saa 2. Sasa maana yake ni kwamba wewe huna heshima na muda. Ukishakuwa Muislamu, muda ni ndio uhai wako, muda. Kwa hiyo kama unatakiwa mahali uje time fulani, uje time hiyo hiyo na ufanye jambo ambalo unatakiwa pale. Sasa hiyo nimetoa kama mfano wa nidhamu, lakini katika mambo yetu mengi sisi hatuna nidhamu inayotakiwa, na hili ni jambo si la maimamu tu, sisi sote tujifunze kufanya mambo kwa nidhamu inayotakiwa inshallah. Na kwa kweli mwisho kabisa niwashukuru ndugu zangu wote nyinyi kwa dua zenu, na Mwenyezi Mungu akijalia mimi niko kila mahala. Kwa hiyo kama utanikuta popote kuna mazungumzo, niambie bwana na mazungumzo na wewe, tutafanya mazungumzo inshallah. Kama kuna jambo la kufanya popote tutalifanya inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.